Hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa ambalo tumekuandalia katika studio za TanAfrica ni mwendelezo wa kile kinachoendelea katika gereza lile la Kisonge ambapo ndugu Lengai Ole Sabaya amewekwa huko mahabusu huku akisubiri kutajwa kwa siku ya hukumu ama kukamilika kwa uchunguzi wa shtaka linalomkabili.
Miongoni mwa maswali makubwa ambayo TanAfrica tulikutana nayo katika ufuatiliaji wa swala hili la Lengai Ole Sabaya kutoka kwa wananchi ambao waliwahi kuongozwa na ndugu Lengai Ole Sabaya ni pamoja na haya yafuatayo. Eneo la kwanza, raia hawa waliowahi kuongozwa na ndugu Lengai Ole Sabaya waliweka wazi kutaka kujua uimara wa afya ya Lengai Ole Sabaya. Majibu ya swali hili kwa TanAfrica baada ya kufanya uchunguzi ni kama ifuatavyo. Hali ya maumivu makali yaliyotoka kwenye mguu na eneo la mgongo yanasababisha kumkosesha usingizi na kufanya kuimarika kwa afya yake kuendelea kuzorota siku hadi siku. Na mpaka sasa Lengai Ole Sabaya bado hajapatiwa matibabu. Sababu kamili ya kutokupatiwa matibabu haijafahamika. TanAfrica kwa moyo wa ukunjufu kabisa inapenda kutoa pongezi kwa baadhi ya viongozi ambao walitoa muda wao na kufanya yale yanayostahiki, hasa kuanzia ngazi ya magereza na viongozi wa mkoa. Eneo jingine, Watanzania walio wengi waliotuandikia kutaka kujua uimara wa afya ya Lengai Ole Sabaya pia walitamani sana kutaka kufahamu ni nini hatma ya Lengai Ole Sabaya hasa baada ya tukio hili kutokea katika eneo hili la mahabusu. Na majibu ya TanAfrica ni kama ifuatavyo. Jopo la mawakili ambao wanasimamia shughuli nzima ya Lengai Ole Sabaya tayari iko kwenye mazungumzo na wahusika kuona ni hatua gani stahiki zinaweza kuchukuliwa mara baada ya tukio hili la kadhia lenye lengo la kupaka mafuta mabaya jeshi letu la magereza kuwa limempata ndugu Lengai Ole Sabaya alipokuwa amewekwa mahabusu. Jeshi la magereza tayari limewachukulia hatua wale waliofanya vitendo vya kinyama kwa ndugu Lengai Ole Sabaya. Jambo la kustaajabisha ni kwamba hatua zilizochukuliwa na jeshi hili la magereza katika eneo hili la Arusha sio hatua zinazoendana ama zinazowiana na kosa walilolifanya kwa Lengai Ole Sabaya. Jambo hili limeweza kuwaibua TanAfrica kuweza kupeleka maombi ama yeyote atakayepata ujumbe huu basi atusaidie kuusambaza na kumfikia kamishna mkuu wa magereza nchini Tanzania namna ya pekee kabisa, ili aweze kufika na kujionea kile kilichompata ndugu Lengai Ole Sabaya, na baada ya hapo waangalie utaratibu gani sahihi na mzuri kwa ajili ya kuweza kumsaidia kijana Sabaya ili afya yake iweze kuimarika.
Kwa
Eneo la pili, kwa wote waliohusika kufanya matukio haya yasiyokuwa ya kirafiki wala matukio ya kibinadamu kwa Lengai Ole Sabaya, basi kuchukuliwa hatua zinazowiana na makosa walioyafanya ili waweze kuwa kama mfano kwa watu wengine wenye tabia kama hizo, ili zisiweze kujirudia ndani ya jeshi la magereza.
Ka.
TanAfrica inatoa wito kwa kamishna huyu kufika pale ili kuweza kujionea, maana yako mengi yanayoendelea na huku mtaani bado hayajafahamika, na ili kuweza kuyaficha kufuatia kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan dhidi ya matendo maovu yasiyofaa yanayofanywa na baadhi ya watu wasiokuwa waadilifu katika majeshi yetu, yamepelekea majeshi yetu kupoteza imani. Hivyo basi, kamishna atakapofika pale ili kuweza kuzungumza moja kwa moja na ndugu Lengai Ole Sabaya, ataweza kuyasikia mengi na kuona mengi ambayo kwa namna moja au nyingine yanafichwa ili yasiweze kufahamika kirahisi. Pamoja na kazi kubwa inayoendelea kufanywa na serikali ya mkoa, TanAfrica inapenda kuwapongeza, ingawa bado jitihada zinahitajika katika kuhakikisha matukio ya kinyama hayaendelei katika maeneo ya magereza yetu. TanAfrica kwa unyenyekevu mkubwa itaendelea kufuatilia kwa ukaribu yanayoendelea katika gereza hili ili kuweza kujua afya ya ndugu Lengai Ole Sabaya na wengine zinaendeleaje na nini ambacho hasa kinafanyika ndani ya magereza haya.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Tafadhali endelea kututegea sikio kila itwapo leo tunapoendelea kukuhabarisha. Tupo kwa ajili yako.